Namkimbilia Yesu, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Namkimbilia wewe ni baba yangu. Namkimbilia Yesu, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Yesu akiwa enzini, mambo yawe sawa, mambo yawe sawa, mambo yawe sawa. It's already better. It's already better. When the Lord is on the throne, things are getting better. Things are getting better. Things are getting better. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo yote sawa, mambo yote sawa, mambo yote sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo yote sawa, mambo yote sawa, mambo yote sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo yote sawa, mambo yote sawa, mambo yawe sawa, mambo sawa. Sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo yote sawa, mambo yote sawa, mambo yote sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu moyoni amehakikisha mambo yote sawa, mambo yawe sawa, mambo sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo yote sawa, mambo yote sawa, mambo yote sawa. Mambo sawa. Sawa sawa. Mambo sawa. Sawa. Yesu akiwa enzini, mambo yote sawa, mambo yote sawa, mambo yote sawa.
Pandisha juu ama ikuvukishe a certain bridge, sawa sawa, and then wewe useme, let me hold on to this, hakuna kitu ingine. Now remember, our Lord is so faithful, haezi akanena uongo. So if he promised something, he will definitely deliver. Lakini around the way lazima alete kitu ikushikilia ukipanda. Ya mtoto ilikuwa mkate, akule for that day, na ikibakia masaa zingine. Kesho provided mandazi iko, si ndio? Lakini mtoto ameona mkate, aoni kama babake ako na uwezo wa kumletea mandazi, aoni kesho yake kama atapata kitu ya kukula. And that is what is killing us, including me.
Praise the name of the Lord. Vitu zingine we hold on to, they are not worth it. Praise the name of the Lord. You will allow me today to eat a nerve. Sawa sawa. Alafu tutasameana hadi mimi nitajisamea. Because ni kitu nimepewa. Nikiimba hapa imekuja. So let me just speak it. Na hii kitu ukiendelea kuishikilia, at the end of the day itaharibika. Who will suffer? Si ni wewe? Sasa turudi kwa ule mtoto. Mandazi imekuliwa kesho yake, ameachiwa ule mkate. Akanya ile mkate ianze kumea mold, zimeharibika. Kakikula hiyo mkate katakuwa kagonjwa, food poisoning, na kanaweza end up dead. Praise the name of the Lord. Lakini hata kama akata kufa, katakuwa weak. Now assume angekula ule mkate, kesho yake akule mandazi, sio ingine, kuna kitu ingine ataletewa, maybe a cake. Praise the name of the Lord. So we were made new, lakini huwezi kuwa mpya kama umeshikilia the old you. You must let one of them go so you can become the other. Sijui kama hiyo kizungu iko sawa. Najua kizungu. Praise the name of the Lord. So lazima uachilie moja ndio you become the other. Praise the name of the Lord. So gani utaachilia? For me nitaachilia hiyo mkate. Maana imespend some days na imeanza kuharibika. Na ikiendelea kuharibika ni mimi ina endanger. Praise the name of the Lord. So at the end of the day mtoto amekosa kila kitu na mtoto amebakia na ile mkate. Because when the father brings you something, na wapea example na baba yangu, anaweza tuletea kitu. Na juu mimi sometimes ni sisi tu tulichukua kwa mama. Hatunanga ile nini ya kutitimuka mbio mbio juu ya furaha. Tunafurahia ndani, tuna smile na hiyo imeisha, lakini we appreciate. Haimaanishi kama hatujarukaruka nini hatuja appreciate. Ni ile just tuko hivyo. We will say thank you na tutakusmailia. So yeye anakasirika juu hatujarukaruka, tumesikia hatujaruka, tumuonyeshe, yeye tumpigie makofi umetuletea. So anatuambia kesho sitaleta. So the same mzazi atasema huyu mtoto alikuamilia hii mkate, sitamletea kitu kingine, si ndio? Juu naogopa itaharibika, which is itaharibika. At the end of the day, utamwachia ile mkate. Now that is the same as the God that we serve. Praise the name of the Lord. Atakupatia kitu na anajua duration hiyo kitu italast hapo. Ni ya kukupeleka level ingine, ya kukustahimili wakati huo. Anajua tomorrow I will provide for you because you are my daughter and my son in my kingdom. And it is my responsibility as a father to provide for my child. So amekupatia hii ili kukalishe hapo for the time being. Ndio kesho akuletee kitu kingine kikubwa na ikubebe kwa hiyo anga. Ndio at the end of the day akupeleke to your destination. Praise the name of the Lord. At the end of the day mtoto angekula nyama, si ndio? Lakini mzazi akasema wewe endelea na mkate. So Mungu atakuletea. Wewe unajiweka nini inaitwaje, blindfold. Unajifanya uoni. Jifanye uoni. At the end of the day, the Spirit of the Lord now anaanza kulia. Because ni nini? Ni nasemanga sijui nini wa Galatia, sijui the foolish Galatians. Praise the name of the Lord. So fungua macho, tazama mahali Mungu anakupeleka. The new in you, allow the old one to go. Praise the name of the Lord. Hata ukikuwa na nguo moja na uvae for years and years, hiyo nguo inaendelea ku weaken the more unaifua, si ndio? Alafu the more utaivaa, the more unafua, ina weaken, ina weaken. At the end of the day itararuka ama ikuwe fupi. Na ubaya irarukie mbele ya watu na nikuwe tacheka. Mimi nitacheka. Praise the name of the Lord. So sometimes achilia the old to go and allow the new to come in, because there is something that the Lord has prepared for you. Sio bure. Our God is so faithful and is faithful. Umefungia the old you. Mimi iko nimefunga na nikaamua revenge. So wewe ni nini umefungia the old you? Ni nini umeshikilia hivyo hutaki kuachilia?
Na mimi usiniambie, sawa? Unajua vile mimi sitakwambia yangu, usiniambie yako. Lakini kile unajua umekwamilia ndani na umekishikilia, just let it go. Iachilie. Ambia Mungu nimeiachilia. Now take me to the another level. My destination ni wapi? Sawa sawa. Anajua mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wake. So anajua Grace nitamweka hivi, nimpitishe to a certain way, alafu mwishowe I will clothe her with glory. He is the Lord we serve. Anajua nitashikilia Miriam apitie hapa na pale, and at the end of the day nitamweka kama testimony. Anajua nitapea Diana hiki na hiki na nimpitishe njia fulani na niende nikimuinua, at the end of the day nimweke to that glory yenye nilikuwa nimemwandalia. Anajua tu Viki ndio Viki yako na mambo zake na ninakuanga sikwambii. So anajua tu ataniweka level fulani, aendelee akinisharpen until nifike mahali alikuwa amekusudia, until anipatie tamanio la moyo. Praise the name of the Lord. So pumua tu, acha the old one to go. Kitu unasikia umekwamilia sana ikukupea amani, achilia iende. Iachilie iende. Sometimes inakuanga the Holy Spirit communicating. Anakuletea some discomfort. Ndio uone hii anga nimetoka, lazima nikubali nipande. Praise the name of the Lord. Hawezi kuwa new kama umeshikilia vitu nini mzee. The same as hawezi weka chakula kwa sahani chafu. Sahani githeri ndio inapenda maharagwe, ndio inapenda kukwama sana kwa sahani. Assume sasa juzi umekula maharagwe, alafu hujaosha hiyo plate, si iko na hizo maharagwe ngumu ngumu hapo, alafu upike mchele na hiyo mchele unataka kuiweka hapo ndani. Is it possible? Either ukule na umwe na tumbo. If that is the result. So it's the same thing with our God. Fungua moyo, achilia the old to go and accept. Waambie Mungu niumbe tena. Now make me new. Nipatie kile changu, kile kilikuwa changu, maana kiko. Praise the name of the Lord. So Mungu hutenda. Bwana asifiwe. Mungu anatenda, anabadilishanga historia na anaendelea kupandisha level. He is a faithful God. Hiyo neno imekuja tukiimba. I don't know mwenye anapelekewa hiyo neno, but nimekwambia I'm included. So let anything that is giving you discomfort, yaani unasikia discomfort every corner of your life, sijui hiyo tu, hiyo corner of your life, achilia iende na Mungu atatenda. God will atakuvalisha with glory, atakupandisha levels. Praise the name of the Lord. Kitu chafu haiwezi ika hold on kitu ingine mpya. Hata kuna maandiko tulisomewangwa na pastor, ilikuwa inasema unasafisha kutoka ndani. I don't know iko which book, lakini iko alisema. Kama unakumbuka unaweza sema. Unasafisha kutoka ndani ndio iwepo kitu ingine, a new thing, si ndio?
Ndani.
The same as us, tufanye hivyo. Praise the name of the Lord. Utaona Mungu akitenda na utaona Mungu akikubariki na utaona Mungu akikuinua na tutakuwa hapa tusikize hiyo ushuhuda. So anything that is not giving you peace, let it go. Anything unaona hii nimekaa nayo sana, nimestick to the same level, let it go. Anything yenye inakufanya ulie, let it go. Anything that is causing you pain, let it go. Anything that is causing you sorrow, let it go. Maana tumeitiwa joy in the house of the Lord. Anatucommand tukuwe happy each and every day. He is a faithful God. Na anatuambia everything good itakuja kwetu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hiyo maandiko haiwezi ikapita bure. Let the old go and allow God aweke new in your life. And you will have a testimony. Au hadi najipandisha unione vizuri. Na niko na konkon. Praise God. So allow the old to go. Anything that is causing you pressure, allow it to go. Na that peace yenye tuliahidiwa, ambia Mungu nipe amani kwa maisha yangu. Trust the process of the Lord. Atakupeleka akufikishe. Waisraeli wakatoka Kanaani, wakakuja in the wilderness.
Mungu aliwaongoza in the day with a cloud, si ndio? A pillar of cloud. Usiku ikageuka ikakuwa fire inawaongoza. Wakafika mahali manyoka zinawauma, akaambiwa watengeneza nyoka ya shaba, wakitazama watapona. Wakaendelea, akawapea the 10 Commandments, wakaendelea kwa hiyo safari. But you ask yourself, mbona walizunguka hizo masiku zote, those years? Katikati yao kuna wale walikuwa wanakumbuka cucumber za Misri, watermelon za Misri. So wanaona hapa in the wilderness we will die. Hakuna cucumber, hakuna watermelon. So hapa tumeletwa tukufe. Na ndio maana wakazunguka those years. Na at the end of the day ndio hao wengine wakuja kuokolewa, hao wenye walikuwa hivyo walimezwa na dunia, si ndio? Si walimezwa? Na alafu hao wengine Mungu anawapea nyama, mana, nini nini. Na wale waliambiwa kuleni mumalize, lakini wale wa doubt, kesho sitakuwa nayo, wakachukua wakaeka, kesho zikafanya nini? Zikaoza. So the God is faithful. Anajua akikwambia nitakutendea, atakutendea. Anakupea ya leo ikustahimili leo, na kesho kuna ingine. Naongea hivyo ikuingie vizuri. Kesho kuna yenye umeandaliwa. Ya leo maybe is not that yenye uliitiwa. Achilia iende. Praise the name of the Lord. Utashikilia kupeleke to destruction. The Holy Spirit of the Lord is communicating. Mwenye masikio vile Roho wa Bwana, let the old go. Na utakuja kutoa ushuhuda. Useme hakika Kristo alitenda. Hakika aliniinua kutoka hiki kiwango, akanipeleka kiwango kingine. Pia sisi wakati tuliacha the old to go na tukaallow God, tukaona sasa hapa we fix our faith in you. Hakuna mahali kwingine na hakuna anything that is coming to save us. Unaona mchungaji amenona, akaanguka na songa, nguo ni kubwa. Ona mama, si mnaona? Ona mimi na keep fit tu, ni fit. Praise the name of the Lord. Why? Because we fixed our eyes na tukaamini ni wewe ulituita, na ukituita ulikuwa na mpango mwema, ulituita utupeleke Kanaani yetu, na tukaamini hivyo, na tukafunga macho hatuoni what is around us, na tukaambia Mungu take control. Mwaka moja fridge mbili kwa nyumba zimejaa nyama. Mwaka ingine vitu zikaendelea kuongezeka, manguo tukanunua mingi, pesa ikaendelea kukuja, Mungu akakupandisha viwango, na sasa tuko hapa. Praise the name of the Lord. Leo time tulikuwa tunaabudia kwa nyumba, na Mungu akatudirect tukakuja hapa, na Mungu akabadilisha maisha, na Mungu akatung'arisha, tukasoma tukamaliza. Wenye tulikuwa tunataka kuendelea tukaendelea, tukagraduate, na bado tunazidi kuendelea. There is a promise that the Lord made. Alituambia kakugusiatamukala. Praise the name of the Lord. Na lazima ataitimiza. It doesn't matter imeenda miaka ngapi. We still believe in the Lord. Mwenye alitutoa ghetto akatuweka hapa tulipo, mwenye alitusafisha, He is a faithful God. Pia wewe achilia the old to go and allow the new to come in you. Utatoa ushuhuda siku moja, na kwanza utaitoa na machozi, useme the Lord has done it again. He is a faithful God. Naiongeanga nasikia machozi, maana najua Mungu hutenda. Najua Mungu hutenda. Mia a thousand years ni kama siku moja kwake, and one day ni kama thousand years kwake. So it doesn't matter ati ni miaka imesonga, vile tumeteseka, vile tumehangaika, hizo bado hatukumbukangi. Hizo kwanza mimi sikumbukangi, ndio maana unaona pastor anaongeanga tunacheka. Praise the name of the Lord. Achilia the old to go and allow the new you aingie. Allow Mungu akumold. Mwalau alete kile akikusudia kwa maisha yako. Mwalau alete kwako. Praise the name of the Lord. Hawezi ukashikilia kitu hivyo and you're praying for a miracle. Alileta akakuwekea hapo, lakini hauoni, maana umeshikilia kile kizee. Ni wewe umeshikilia, achilia iende. Achilia hata kama na machozi, achilia hata kama utapiga kelele, achilia yote iondoke. God to make a new thing in your life. Allow Mungu akuumbe Na sababu na atakupeleka akufikishe, bali atakufuta machozi. Utakuwa unalia machozi ya furaha, utakuwa unaomba, unakumbuka yale Mungu ametenda, machozi yanatiririka, lakini si machozi ya kilio ati ni uchungu iko ndani. Hapana, lazima Mungu atatenda. Achilia the old to go, allow the new you aiumbe tena. Second Corinthians chapter 5 verse 17. Mwana Mungu akutengeneze. Haimaanishi ati Mungu wetu amelala wakati vitu vinakawia, wakati tunaanzisha kitu inapanda inashuka. Haimaanishi Mungu haoni, haimaanishi asikii maombi. Imagine God hears your prayers, na Mungu anaona na Mungu atatenda. So the moment you pray anasikia, wakati unalia anatazama, ikipanda inashuka anatazama, wakati unakosa kitu anatazama, na anangojea the right moment aitimize, akupatie joy in your life. He is the Lord we serve today. Achilia the old to go, hautakumbuka mateso tena, hautakumbuka kilio ulilia, hautakumbuka njaa ulilala, na hautakumbuka biashara yenye ilianguka, hautakumbuka tena. Itakuwa ni furaha and you will become a testimony. Na ni ombi langu Mungu akutimizie. Achilia the old to go, let the new thing iumbwe ndani mwako. The more you hold on to that thing, inakuumiza, inakuvunjavunja ndani, inakupatia wasiwasi, and you start doubting your God. Achilia iende. It is not worth your tears. You are a daughter in the kingdom of God. You are a son in the kingdom of God. It is not worth your tear. It is not. Ililetwa tu hapo ikupandishe kiwango. Praise the name of the Lord. Ililetwa ikupandishe kiwango, akuonyeshe na kusikia na kile chako kiko kwa njia. Ndio maana nimekukaribishia hiki. Let it go. Let it go. Praise the name of the Lord. Let it go. Mungu anatazama na lazima atakitimiza. There is hope kwa mti ambayo imekatwa kuchipuka tena. That is the book of Job. There is hope. Yenye imekatwa ichipuke tena. Unajua namaliza kusema nini? Na yenye imechipuka, it will be very strong. It will be firm. So it does not matter ilianguka ama ilikatwa ikakauka, itachipuka tena na itatingizika tena. Itamea ikiwa strong na itazaa mazao. Na ujue kwanza hiyo inakuanga better juu iko na platform. Imemea kwa platform na inakula nutrients za hiyo yenye imekatwa. Praise the name of the Lord. God hears, God sees, and God answers prayers. Achilia iende, iachilie iende. Mungu atafungua milango. He will open the windows and doors of heaven and pour such a blessing upon your life. Tumbo lako litatoa rivers of life, they shall flow. Neno la Mungu lazima likuje na litimize. Achilia the old to go. Anything that is giving you pressure, achilia iende. And allow God to take control. Mwambie, Lord, I surrender. Take control of my life. Take control of everything that is going on. Take control. Mwambie hata mizigo naitoa kwako. Alisema tutue kwake. Mwambie nazitoa kwako. Na madhabahuni kwako nasimama na naachilia the whole of me to go. Na nakupea nafasi. Umba new thing in my life. Declare it will happen. Lazima Mungu atatimiza. Hatukumbukangi nguo tulivaa tukafunga na uzi, hatukumbukangi. Hatukumbukangi maboga tulikula za hivi kukinyesha zinameanga, hatukumbukangi. Hatukumbukangi ya kwamba kuna siku tuliabudia kwa nyumba, na tukikumbuka inakuanga ni ushuhuda. Na maana Mungu alitutoa kwa nyumba na akatupeleka mahali pazuri. Wakati Mungu alitutoa pale na akatuweka hapa tulipo, yaani tunaiongea ni Mungu alitenda, ni Mungu alipandisha kiwango, na hatulii, tunacheka. And that is the same thing Mungu anataka kutenda kwako. Achilia.
Faithful God. He fails not. He fails not. Achilia the oil to go. Inakupea stress, achana nayo. Umeonyeshwa signs, achana nayo. Kuna kile Mungu amekuandalia. Kuna hicho Mungu ameandaa. Bwana asifiwe. He is a faithful God. He is a faithful God. Lazima atatimiza.
Watakuja kutenda. Nataka tuangamize, sijui masaa imefika wapi. You are worthy to be, haiendi vizuri. We give you all the glory. We worship you. Hivi kini wewe unaweza tu. Be friend. We give you all the, Mama Dunga hiyo hapo nionyeshe tu. We worship you alone. You are worthy to be. We give you. Ah, that's good. 10, 20 minutes tutakuwa tumaliza. We worship you alone. You are worthy. Ephesians chapter number 2 verse number 1. Ndio tuongoze kwa haya maombi, ndugu zangu. Usiache Emmanuel. Ya, usiache. Kuna wale ambao wanachukuanga mchanga za watu wakipita. Leo tunadili na wale maagents wa shetani ambapo wanaweza kuangalia na waone who are you, then atachukua mchanga yako ukipita, ile umekanyanga, atachukua hiyo mchanga, then ataenda aiongelee maneno. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna wale ambao pia hufanya nini? Unataka kuvuka barabara ama unaenda, then wanang'ang'ana ili wachukue your spirit, wakuache body, ndio ukienda pale katikati ya barabara uchanganyikiwe. Siku moja Mungu ndiye aliniokoa, ndugu zangu, sikuwa najua hizi vitu. Nimezaliwa pale nyumbani Mkuyuni na nimeenda pale siku nyingi sana Elisha. Then siku moja nikatoka hapa Nairobi Diana, na nikaenda. So kuna mahali najua hata Elizabeth utapakumbuka na Charles. Charles, unakumbuka hapa tukitoka Mkuyuni pale kale kasoko tulienda kupewa maji tena. Kwa hiyo kasoko kanaitwa Keniu. Sasa kwa hiyo kasoko mimi nimepita hiyo barabara siku nyingi, maana kwetu ni hapo tu Mkuyuni. Sasa ndugu zangu, sijui kuliendaje na nikashukia hapo. Mchungaji mmoja ambaye ananijua akaniita, "Mchungaji Kioko, unaenda wapi?" Mimi nikamwambia nimefika nyumbani. Sasa yeye sijui kama alidhania nilinunua shamba hapo ama kulienda aje. Yeye akaingia ile gari nimeshuka na akaniacha hapo. Nikimwambia nimefika wapi? Nyumbani. Mawazo inanionyesha Charles, hiyo soko stima imeenda. Sasa najaribu kuangalia kwani maduka yamekuwa miti, lakini akili hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So nasikia sauti inaniambia vuka pande ile ingine, ndio unapandianga boda. Sasa hapa tulisimamisha gari hapo. Saa ile nataka kushuka, magari imetoka huko mbio. Hii sauti inaniambia enda. Haleluya! Ndugu zangu, ni Mungu aliniokoa. So wale wanaimba nini? They take the spirit, your mind. They arrest your mind. Ndio wakuweke kwa hatari. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka to destroy those things. Hao watu na hizo roho katika jina. Wengine ni wanadamu tu, ni wanadamu ndio wana command it, maana wanaelewa vitu za kiroho. So anachukua mchanga, nataka tuunganishe na anainenea, ananena ufilisike, ananena usiendelee, Anajaribu achukue your spirit ndio akuweke katika hatari. Bwana Yesu asifiwe. We worship you alone. You are worthy to be. Umeshika hao wawili na twende tu safari moja tuwamalizane na wao. Wale wengine ni wale ambao wanaua watu katika ndoto, wanaenda wanaachilia mauti, wanatwaa zile ndoto zilizo njema, wanasimama kwanza, wanaita miungu yao, wanaiambia twaa ndoto zilizo za nuru kwa hao watu wa Mungu, na wapatie ndoto za mauti, wapatie ndoto za giza. So ile ndoto yako iliye nzuri ambayo ingekutia moyo inafanya nini? Na unapandwa mauti. So utaanza kuona maisha ikiwa worthless. Utakuwa ulilala na imani na amani, lakini asubuhi yani you are this, unapatwa na ile discomfort ama tunahitaji, ndugu zangu, kujui vile unataka, yani unaanza kusikia ni kama maisha imekuchosha. Praise the name of the Lord. Maana kuna kitu ambacho aliondoa kwako usiku na wakakupanda ya kwao, wakaweka vitu vyao, wakakupanda mauti. Kama ilikuwa biashara inaanza kuanguka pole pole pole, rafiki wenye ulikuwa unatumainia wanaanza kuonyesha nini? Mgongo. Praise the name of the Lord. So nataka tuangamize hao wanaoua watu usiku katika ndoto na wanaoiba ndoto zilizo za maana, wanatupatia ndoto za mauti, na wanakuwa ni kama wako na access na spirit zetu. Nani alipata siku moja nguo hakuna kwa kamba ameanika? Kuna wale ambao huchukua nguo wanaenda nayo. Wewe ulipata ikiwa imepakwa mafuta. Kwanza ilienda, alafu ikakuja asubuhi ukaipata na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tukamake a mistake, tukamwambia wewe chukua nguo weka wapi? Kwa nyumba. Siku hiyo usiku yote hakulala. Ndoto za kila aina, fani mtoto anaamuka usiku, mama mtu. Praise the name of the Lord. So anatafuta hizo nguo ndio aende nazo kupanda uovu. Sema Bwana Yesu, nguo zangu zote zilizo na roho yangu, zilizobeba jasho langu, hata nikiweka kwa kamba na hata ikizeeka ijae moto kwa jina la Yesu. Si mnajua mifupa ya Elisha? Kuna mtu ambaye alitupwa kwa hiyo kaburi ya Elisha na akasimama na akaenda na amekufa. So neema ya Mungu isiache manguo zako, ndugu zangu. Neema ya Mungu isiache viatu, maana sometimes hata wakati tunatoa misaada hatuchukui zile nguo tukasema I command my spirit itoke kwa hii manguo na inirudie in the name of. Tunapeananga hivyo, inasonga, hujui nani ataenda kupata. Haleluya. Kaujui ni nani zingine unachukuanga unaweka kwa kikapu ya takataka. Watu ni waovu ndugu zangu, dunia imegeuka. Haleluya. Kausiwasimami na ukasema I command, maana tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu na Baba yetu. We have the authority, we have the power to subdue, to rule, to reign. Haleluya. Soma nguo yako yenye jasho lako linabebanga nini? Your spirit.
Hawajuae mambo ya kiroho wanaweza wakaita your spirit kutoka kwa hiyo manguo, kwa hiyo kiatu Elisha, na wakaenda wakaitumia kwa uovu, inakuwa huwezi songa. Na nilikwambia siku ingine, every born again ambaye anasema mimi ni mwana wa Mungu, na maandiko imempatia kwenye John chapter number 1 verse number 12, imempa mamlaka kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. They are heirs. Wao ni warithi, kwani wanarithi hewa? Wanarithi mali yote ya baba yake, ya baba yake. Tunarithi mali ya baba yetu. Ninarithi dhahabu ya baba yangu. Hata kama sina saa hii, mimi ni mrithi na sitaenda kuirithi mbinguni, hapa duniani. Maana neno la Bwana linasema nitajua kweli na kweli litafanya nini? Itaniweka huru na huru kabisa. So kama mimi ni mrithi niliokoka, inamaanisha vile Yesu anasema kwenye kitabu cha 2 Corinthians chapter number 8 verse number 9, ya kwamba kumbukeni neema ya Bwana wenu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini ingawa alikuwa tajiri, ili ninyi kupitia kwa ule maskini muwe nini? Matajiri, mrithi. No glory in poverty. So wanachukua hizo vitu anawawinda ndio wakawanyang'anye. Maana shetani ni mwizi, kile waliiba kikurudia mara 10, mara 100 kwa jina la Yesu. Ni mwizi, ni mnyang'anyi. Kama kuna mtu anaitwa Illuminati ako na pesa, aliiba za kwenu, alikuibia wewe, ni mwizi yule. Kwani shetani alitoa pesa wapi? Hii ni kinge, ambia jirani kwa lugha ya kwenu, hiyo mwizi kinge. Mwambie kwa lugha ya kwenu. Hiyo ni mwizi. Praise the name of the Lord. Huyo ni mnyang'anyi, alitoa pesa wapi? Kwani hatujiulizani? Hallelujah kanisa. They have taken your spirit ili ambayo iko na neema wakaiba, sababu anajua, tunajua historia. Yesu alizaliwa Bethlehemu, mji wa Juda, wakati wa mfalme. Wanajua tunajua theology, we know the Bible verses, but we don't. Hatujui ule uweza wa ile neno la Mungu. Hapo ndipo kunapungua. Maana inastahili iende sambamba. I am a child of God. Hiyo imepitishwa mbinguni, inastahili iwe hivyo duniani Charles. Hiyo ifungwe ikiwa hivyo. Haleluya. Kama kuna ingine itaongezewa, imetoka kwa shetani, mwizi, mnyang'anyi. Haleluya kanisa. So wanachukua manguo yenu, wanaenda wanatoa your spirit, wanajitajirisha nazo. Sisi tunabaki tuking'ang'ana. Ikawa hata ukawekewa kabiashara katafilisika, miezi 3 kameenda. Mwizi wa kishetani anakuja anakuchomolea pesa katikati ya zile zako. Unaitafuta kwa nyumba yote. Mimi nililala kiti na mama tukitafuta 3,500 mwaka wa 04. Mama boys, si unanielewa? Praise the name of the Lord. Destiny destroyers, watu wengi wanaziita hivyo. But what is this kind of a destiny? Maana tukihisi kusema destiny, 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 kuna hautajielewa. Who am I? Who are you? What is the will of my Father? Mwana mpotevu akasema, jambo ndugu zangu, nitaamuka niende kwa baba nikamwambie baba, nimekosa mbele zako na mbele za nchi, nastahili kuitwa mwana wako. Lakini yeye alimwambiaje? Ulikuwa umekufa na sasa mawazo yako ilikuwa imeenda, uliibiwa, sasa umerudi. Akisema nilichukua nikaharibu, alienda na akapewa mavazi mapya. Bwana nivalishe vazi mpya in the name of Pete. Haleluya. Charles, nataka tuanze kutafuta ni wapi sanunua kwa sababu. Unajua ni rafiki yangu. Nataka ikifika mwezi ambao sitakwambia iko hapa. Sasa najua nakwambianga tu vitu parable. Anyway, praise the name of the Lord. Ile yangu ilinikula sana. So nikaitoa ile ya cha alama, mama ndiye alibaki. Nataka utafute zile za dhahabu ambazo hazikulangi. Tuanze kujua bei. Tuanze kujua bei at least. Na usichukue kama haijaandikwa ndani. Hatutaachanga songo apange peke yako. Uanze kufanya research iwe ni ngapi. In case ya siku moja nikakupigia. Naambia Charles, leo nataka tuende tukachukue zile pete, tuende. Naona Diana anaangalia kwake. Diana command hiyo pete ikuje iwe ya dhahabu. Kwani ya dhahabu ni pesa ngapi? Inatoka milioni ngapi? Hata ifiki milioni. Si unaona hata ifiki milioni.
Makeke yake ilishuka.
Ha? Ya, ifiki hata milioni. Nani mwingine alioa kwa harusi na kuna pete pia? Hakuna. Nani ni mimi na Charles.
Kibeba.
Vikia niambia alioa ni kiroho. Praise the name of the Lord. Tutawawekea wale ambao wako watoto, tutawawekea ndoa moja kubwa sana sana, na mtulete kila kitu muunganishwe. In the name of Jesus. Uwe na certificate. Yeah, uwe na certificate. Wale ambao hawajaoa pia Mungu atawajalia neema hii. In the name of Jesus. So namaanisha aje? We are rich, we are not poor. Lakini kuna yule anakuchezeanga. Anakuchezea. Na angalia unaelekea wapi? Unaelekea wapi? Kunaenda kuwa nini? Anaanza kukuchezea mawazo. Anaanza kupimia Esther mami. Anasema hii hautapita. Anakuwekea kitu kingine tofauti. Ila Yesu alifanyika maskini ili wewe kupitia kwa huo maskini uwe nini? Tajiri. Praise the name of the Lord. So ni nani huyu ambaye alichukua spirit kutoka kwa manguo yako na viatu? Hata usitaki kujua jina, tuende in the name of. Nani huyu ambaye analeta ndoto za giza katika ndoto zetu? Anaomba miungu ya kwake itupatie mandoto machafu. Tunakosa kuota asubuhi tukienda kwa biashara kubwa. Tunaota tukifilisika. Tunaota ile imejaa siafu. Haleluya. Na wale ambao walichukua spirit yako ndio wakutupe kwa accident ama kwa mabaya. Na wale wachukuae mchanga wewe ukipita, may the Lord destroy them in Jesus' name. May the Lord rebuke them in Jesus' name. Soma hiyo 13 tumalizie 42. Kama uko na nini soma. Matthew chapter number 13 42. Ukifika soma kwa haraka tu. 13 ya Matthew 42.
And shall cast them into a furnace of fire.
Soma tena.
And shall cast them into a furnace.
I shall cast them in the furnace of fire. Today,
There shall be wailing and gnashing of teeth.
what there shall be wailing and gnashing of teeth. Today,
Then shall the righteous shine forth as the sun in the
tena hawa ambao ni wateule walioteuliwa, hawa ambao Mungu ameweka alama ya damu ya mwanaye Yesu katika nyuso zao, hawa ambao wameokoka watang'aa kama jua.
Jua.
Pia jirani ng'aa.
Na.
Ng'aa. Praise the name of the Lord. Ambia huyu dada ng'aa. Kwa soma kwa Kiswahili kama unaweza.
Na kuwatupa katika tanuru la moto.
Na kuwatupa kwa tanuru ya moto. Bwana na awatupe hao, maana ni wale wenye kusababisha hawa wateule pale wanasema wanawarejesha katika tabu, wanawarejesha katika dhambi. Sasa ni hao ambao wanaweka katika mateso.
Ndiko kutakuwako kilio
Kuwe na kilio kwao Na wasage meno,
na kusaga meno. Ndipo wenye haki watang'aa kama jua
na wenye haki wang'ae kama jua
katika ufalme wa Baba yao.
Katika ufalme wa Baba yenu.
Mwenye masikio na asikie.
Na yule mwenye masikio na asikie. Shika sikio ya jirani, mwambie sikia.
Sikia, sikia.
Shika sikio ya mtu, mwambie usikie. Wewe ung'ae kama jua kwa jina la Yesu.
Wewe ung'ae kama jua. Jina la Yesu.
Maana umehesabiwa kung'aa. Ndugu zangu, tumehesabiwa kung'aa, hatukuhesabiwa kukaa gizani. Elisha, tulihesabiwa kung'aa, ndugu zangu, in the name of Jesus. Lakini wao kwao kuwe na kusaga meno, kwao kuwe na kusaga meno. Weka worship Emmanuel, kwao kuwe na kusaga meno. Ndiwa na kuheshimiwa ni wewe. Kwanza tumwambie Baba yetu basi ya kuabudiwa. Kuabudiwa. Haleluya. Kuheshimiwa ni wewe. Tumwambie tena Baba yetu. Kuabudiwa. Haleluya. Kuheshimiwa ni Ikiwa mzee, hiyo iwake moto, hata ikiwa mzee,